Sikukuwa hadi nimefika mahali penye nafaa kuenda. Ni msee hadi ananijua, namjua. Nile si unaona kuna yule customer mwenye unaonanga daily daily anapitanga hapo hivyo kila siku, tukapatana naye kwa barabara, akaniweka kwa, tulipanda hadi matatu tukaenda hadi Karen, kwenda hadi Karen. Kufika Karen kushukishwa na gari, jili nilikuwa mlevi, sikujua venye tulienda. Kushuka tukaenda tulitembea tembea mguu hadi tukafika. No, kaniuliza hadi nikupeleke mahali penye nilipelekwa, siwezi kuonyesha ndio hii gate. Nikaenda kufika huko nikaenda nikatolewa maiti, kulikuwa na maiti ya mama. Hiyo maiti
Kwa boma.
kwa nyumba ilikuwa imewekwa kwa fridge. Ako hadi na fridge kwa nyumba. Akaniambia nataka urembeshe hii maiti. Ukisharembesha hii maiti nitakuacha uende. Mimi nilikata yenyewe kurembesha hiyo maiti. Ule mzae alitoka na kisu kama ameshika aje, unarembesha hii maiti ama uirembeshi? Huyu ndio bibi yangu, mimi silalangi na wanawake, na ukiniona kwa barabara nikikujia wanawake na kujanga wafanye nini? Hii kazi ya kunirembesha huyu bibi yangu niona akiwa mrembo kabisa. Ilibidi nioshe. Nikaiosha, nikairembesha, ama kuwekea kila kitu hapo hivyo ya kurembesha. Lakini masaa ya kutoka ile aliniambia osha hiyo ndio ufanye nini, uifanye kila kitu uende. Huyo mbaba kitu yenye alinifanyia sitajai sahau hadi wa leo. Alinitolea maiti zingine mbili, na hii anasema ni ya bibi yake, akasema hii na hii na hii ni ya mtoto wake. Niingia ndani ya hizo maiti,
Ni watoto ama ukiwaangalia ni watoto ama ni watu wakubwa?
ni watu wakubwa, ati hao ni watoto wangu. Niingia ndani ya hiyo maiti, kuingiza ndani ya hiyo maiti, uingie hapo hivyo ulale nao watoto. Hao watoto wangu wawili, hao watu unalala nao. Ukiingia kwa hiyo, ukimalizana na huyu, nikamuuliza aje, nitamalizana aje na mtu mwenye amekufa? Nilifeel uchungu sana jili ya kuambiwa nilale na maiti.
What's up my people, welcome back again to Karen Online TV. Thank you for your support. Keep supporting, keep subscribing, keep sharing. Leo tuko na mgeni wetu, atajiintroduce, atuambie majina, then atatuambia ako na story, atatuelezea kutoka akiwa mdogo mpaka place amefika, like ni changamoto gani alipitia. Habari yako?
Mimi naitwa Brenda Gathambi. Nimezaliwa mtaa wa Meru. Nimezaliwa Meru, mtaa inaitwa Kangeta. Nimezaliwa Meru, mama na baba wote ni wa Meru. Nimepitia challenge. Mimi nilikuja nikapata mzazi wangu, tukakaa naye, wakashindwa kunisomesha. Mzazi mmoja kaniacha, akakufa. Mama yangu alikufa nikiwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 13. Na hiyo time yenye nilikuwa na miaka 13, tulikuwa tunakaa kwa kanyumba kasingu, tunalala sisi wote, mama, baba, tulikuwa tunalala hadi kakako kanyumba kabla hadi mama yangu akuja kupass. Kitanda ilikuwa moja. Ilifika mahali babangu akanijanajisi. Babangu kunirape, nikakosa maana ya maisha. Kukosa maana ya maisha, nikakaanga, nikachukuliwa, nikaletwa Nairobi. Kuletwa Nairobi nilikuwa nimekuja kazi ya nyumba. Nilikuwa nimekuja kazi ya nyumba, sikukuwa ni kazi gani yenye nakuja ni kufanya. Sikukuwa najua ni kazi gani nakuja kufanya, lakini nilikuja nika introduce, yani wakani introduce kwa umalaya.
Wakakuintroduce.
Sikukuwa najua ni kazi gani. Jili babangu alikuwa shalala na mimi, sikukuwa naona umuhimu ya maisha. Ilikuwa imefika hadi mahali nikakuwa tu mimi ni mtu waste. Mimi si kitu, yani niko tu.
Na hadi ikafika mahali nikaanza kujidharau nikiwa mdogo tu hivyo.
Ulikuwa una feel guilty.
Nilikuwa na feel udu.
Mhm.
Nikakuta hadi nimeanza kuvuta hadi gamu nikiwa tu vile mdogo, jili sioni haja ya maisha. Jili mzazi wangu kaa anamaliza usichana yangu, babangu mzazi, nani mwingine anaweza kuwa na haja na mimi isipokuwa baba? Kaa we babangu unakosa umuhimu yangu.
Mm.
Nikakosa umuhimu wa maisha. Nikakuja nikachukuliwa bado kwa street nikivutanga gamu, nikaonyeshwa, nikakuja nikaintroduciwa kwa umalaya. Nikaanza kufanya umalaya, hadi nikienda kujiuza mimi sikukuwa naona kitu kubwa. Jili hadi nishatumia dawa za kulevya, nishatumia kila kitu. Sasa dawa zote za kulevya nimetumia, sioni kitu kubwa. Mi niko tu. Nikafika place nikakuwa napatana na maneno zingine kubwa, vitu kubwa kubwa, unakuta saa zingine hadi unaenda na msee anakufanyia vituko, unashindwa kaa ni binadamu ama ni nani. Mara yangu ya kwanza venye nilibebangwa na msee, akaenda akanipeleka kwake. Kunipeleka kwake, tulikuwa tumeongea na yeye tunaenda anilipe 5000.
Mhm.
Na venye alikuwa ameenda kunilipa 5000, venye alienda akanitolea mchele, akaniwekea mchele kilo 2 hapo hivyo, akaniambia nataka nikule, na kaa sikuli ananiua.
Yenye imepikwa ama mbichi?
Mbichi.
Mhm.
Na saa hiyo hadi hakuna maji.
Mbichi.
Mbichi. Nikatolewa mchele, nikaambiwa nikule hiyo mchele. Enyewe ilibidi nikule, na after kuikula, huo mwanaume hakuna kitu yenye alinifanyia. Kitu yenye alinifanyia tu ni fare tu, nilimwomba ya kurudi mahali penye nilitoka. Kumuomba alinipea 50 bob. Sitajasahau. Alinipeanga 50 bob. 50 bob wenyewe gari hadi ilipishwi 50 bob ya kutoka mahali penye nimetoka.
Mm.
Nikajikuta nimefika hadi kwa barabara, nimeanza kuomba watu nisaidie fare nifike mahali penye nimetoka. Huyu msee tulitoana na yeye, alinitoa town by the way.
Mm.
Kunitoa town akanirudisha, nikajirudisha town mimi mwenyewe. Kujirudisha town mimi mwenyewe, nikaenda kuhangaika tena jili sina otherwise. Nikaendelea tu na maisha kama kawaida. Jili hadi nisipofanya hiyo umalaya nitafanya nini ingine? Na sina, si ati nikusoma, nimesoma, niko na barua za shule, tuseme ati ndizo zitanisaidia. Sina barua za shule. Nikaona tu ni vizuri nirudi tu pale hivyo mahali penye napata shilingi kwa haraka. Jili hapo tu ndo nitapata pesa na urahisi.
Mm.
Kurudi kwa street tena jili ya kukua sina otherwise, lazima nijiuze ndio nikule hadi nikunywe, ndio niweze hadi kujilipia rent.
Mhm. Hiyo time ulikuwa ushachukua nyumba yako?
Unakuta sio time nilikuwa nishafikisha 15 years.
Mhm.
Ndio nikuje kujikombolea nyumba sasa.
Tena hiyo time unaweza jilipia nyumba bado at that 15 years.
Nilikuwa naweza kujilipia.
Na huko unaogopa like uko 15 years, we ndio mdogo pale kwa ile squad yenyu ya kujiuza, huko unaona hiyo aibu ama huko unaona hiyo fear like mi ni mdogo sana?
Sikukuwa naona hiyo aibu jili ya nikijiangalia kama babangu mzazi anafika mahali penye anaweza lala na mimi, naweza ona umuhimu yangu kweli?
Mhm.
Siwezi ona umuhimu yangu. Jili ya wewe ndio ulitoa usichana yangu, mimi nikabaki venye mimi nilizidi tu kujidharau, sikukuwa najiona kama mimi ni mtu.
So nikuulize swali, ile baba yako kukunajisi ndio ilifanya ujichukue kama mtu mwenye una maana kwa society, ukaamua like le acha tu nifanye ile kitu itakuja mbele, bora ni survive. Okay.
Endelea tu na maisha yangu. Sio time sikukuwa na mtoto hadi mmoja nikiwa na hiyo 15 years. Nikakuja nikadanganywa na msee, nikarudi tukazaa na yeye. Alikuwa tu customer wa barabara, nikapata mimba, nikazaa first born, nikazaa second born, tukiwa na yeye. Nikarudi nikapatana na mwanaume alikuwa mwizi, na sikukuwa najua kama ni mwizi, alikuwa anatumia bunduki. Ikafikanga mahali huyo boy akashikwa.
Mhm.
Kushikwa nikarudi tena kwa barabara. Jili sikukuwa hiyo time yani huyo boy Alikuwa ameniweka poa.
Okay, ile time mkipatana na yeye, maybe ukimjua au kuwa unajua maybe huyu mtu ni wa type gani, ama hamku push for that long kujuana?
Sikukuwa na tulikaa tu kaa miezi 2 tukaanza kukaa na yeye.
At that 2 month hukuwa bado umemjua?
Unajua ni yule mtu mwenye anatoka anaenda masaa kama mawili, unaona mtu amekuletea pesa hapo hivyo kwa nyumba. Na yenyewe hutashinda kuuliza huyu mtu umetoka wapi. Jili ya unaangalia uko na mtoto anakulelea watoto wawili wenye si wake. Uko na huyu mwingine wake watatu sasa, na ana provide hizo vitu zote. Inabidi tu unavumilia hapo hivyo ajili ya hutaki kurudi maisha ya kuanza kujiuza tena. Akakufa na nikarudi tena, akashikwa nikarudi nikaenda tao kujiuza tena. Kushikwa akakaa miaka 10 jela. Kukaa miaka 10 akarudi akakuja akamaliza miezi 3 akakuja akauliwa.
Okay, kidogo tu. Hiyo time akishikwa, hiyo time ndio ulikuwa una realize like ye ni mwizi?
Venye alishikwa kwenda kumuona, venye niliendanga kumuona mahali penye alikuwa ameshikwa, niliendanga kumuona kukuja kuchunguza kitu yenye ameshikiwa, alikuwa mwizi wa bunduki. Sasa nikarudi kwa barabara tena jili sina otherwise. Jili ule msee kaa ni savings sawa, alikuwa anajiwekea savings, lakini hadi savings yenye alikuwa amejiwekea alikuwa anaweka kwa mabeshte. Sijui nikaa kwa mabeshte, akananituma kwa mtu, enda kwa mtu fulani umwambie akupe ngiri 10 uniletee. Naenda namchukulia nampelekea. Cash bill hapo hivyo imeandikwa ya pesa mingi. Hawezi jitoa. Jili hawezi jitoa, niatumie zile pesa wapi? Pale hivyo ndani. Nikafika place yenye nika lose hope kabisa. Nikaona huyu mtu afanye nini? Hatatoka. Nikazoea life ya hadi kumuona, nikaachanga kwenda kumuona. Nikazoea tu life ya kukaa ya kurudi kwa barabara. Nikarudi kwa barabara. Hapo hivyo vitu zenye nilikuja kupatana nazo ni more dangerous. Nilipatana na vitu kali kali hadi washindwa, kwani huyu mtu mwenye anafanya hizi vitu kwani wanafanyanga as in, ni kitu yenye wanakuanga wamejiekea ndio tutakuwa tukifanyia wasichana wa barabara ama inakuanga aje? Nikakuja nikaenda nikabebwa na mzee. Huyo mzee alikuwa na vidonda zimejaa mwili mzima, anakwambia ulale na yeye na kaa utalala na yeye wafanya nini, anakuua. Jili yenyewe niliogopa kukufa na jili akili yangu ilirudi, nikafikiria haraka haraka. Kwake kulikuwa, I think kulikuwa ghorofa ya kwanza na ya pili. Sasa yeye alikuwa first floor. Nikamwambia acha niko juu, hakukuwa na choo ya ndani. Niliendanga nikarukia pale hivyo, jili geti imefungwa. Nilitafuta mahali penye nitaenda nirukie. Nilipata enyewe mahali pa kurukia. Mungu hapo hivyo ndiye alinisaidianga. Nikarudi nikaenda nikakaa hapo hivyo nje kabla kuja kurealize nimeruka. Alikuwa amezunguka kwa hiyo compound yake karibu yote. Nikarudi nikaenda tu polepole, sina hadi bob kwa mfuko. Natembea tu. Nikikuja kurealize mahali penye niko, na saa hiyo ni saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku nikitembeanga tu mguu, na saa hiyo nimeumia magoti, magoti ziko na dent, jili ile kuruka yenye niliruka. Nikikuja kurealize mahali penye nimetoka, eh? Kwa hivyo nilikuwa mahali far na hadi na town. Nilipatana na mzee mmoja akaniuliza, alikuwa ni car watchman, akaniuliza, msichana, unaenda wapi saa hii usiku? Nikamwambia mimi nimetoka kwa mzee mwingine alikuwa amenibeba na huku hivi nimetembea karibu 2 hours. Nimetoka na huku hivi nilikuwa nimebebwa na mzee mwingine kutoka kwa club. Kwa hiyo club akanibeba, alikuwa na gari yake, akanibeba akanipeleka hadi kwake. Kunipeleka hadi kwake ikakuwa ameenda amenitolea nguo, nimnyonye, ni alale na mimi na amejaa vidonda hivyo ndio yani ni ile kumuexplainia, nilikuwa namuexplainia. Akaniambia kaa hapa, Nikakaa hapo hivyo, tukakaa hadi kukakucha. Nikamuuliza sasa mimi nitafikaje mahali penye naenda na sina hadi fare. Alirudi kwa mfuko wake akanitolea shilingi 200. Akaniambia tumia ikaa fare yako. Nilifika na kufika mahali penye nilikuwa nafaa kuenda. Kufika saa hiyo niko na watoto wako kwa nyumba wameniangalia, sina hadi shilingi. Saa hiyo watoto ndio hao wako njaa, na nilitoka kutoka jana saa 10 hadi leo hii ingine hadi
Saa 10 ya jioni ama asubuhi?
saa 10 ya jioni, unarudi kesho saa 7.
Mhm.
Hao watoto hadi walishindwa, huyu mama amekuja na amekuja bila kitu, na hadi aongei na mtu. Wenyewe mtoto wangu huyu mkubwa aliniongelesha nikampiga kofi jili ya ile hasira yenye nilikuwa nayo. Nikipiga hesabu unaniitisha chakula, na hadi kwa society venye society wanakubeba ajili ya kukuuna kitu, wewe ni malaya, society inakubeba udu. Ilifikanga mahali hadi nikaanza kulose hope hadi ya kwenda hiyo town. Lakini nikiangalia ndio hao watoto wananiangalia, ndio hii nyumba inaniangalia, inabidi tu situation inakubali tu nirudi wapi mahali pale hivyo. Jili hadi ukienda kuomba mtu kibarua, mtu anasema ai, ukipea huyu malaya kibarua kwako atakuibia ama atakufanyia kitu fulani ama atachukua bwana yako.
Like hiyo mentality ndo wako nayo.
Yeah.
Mhm.
Jili wanaona utachukua bwana yao ama utaiba huko kwa hiyo nyumba. Sasa hadi unaogopa hadi kuambia, unaona hadi jirani akiwa hapo unaogopa kuambia jirani, jirani nisaidie kitu yenye naweza kula ama kitu yenye naweza pea watoto wangu.
Mm.
Jili hadi mtu anaweza ona kama unatoka, eh? Saa zile unatoka anafunga mlango mbio. Nikaa utampiga ama umfanyie kitu mbaya, ama wanakaa hapo hivyo kwa milango zao wanaangalia kione. Yaani unakuwa tu unafeel hadi society inatuma unafeel tu vibaya. Unaona unajishindwa hadi we ni nani, vile watu wanakubeba hadi we mwenyewe unafika mahali unajichukia. Ikabidi tu nirudi tu rodi tena. Rodi tu nitarudi tu kaka.
Na hizo challenges zote bado unarudi tu tena kwa barabara.
Narudi tu pale pale.
Mhm.
Narudi pale pale jili nikiangalia hao watoto hadi nikiomba mtu kibarua hakuna mtu mwenye anakubali kunipea kibarua. Lazima watoto wangu wakule, lazima wakunywe. Kaa kutoka niache kwenda road kutoka last year, watoto wangu hawajai kanyaga shule. Kutoka niacha last year shule zikifunguliwa, watoto wangu hawajai kanyaga shule. Jili ya situation yenye niko hali siwezi sema niko mahali pazuri jili ya kukua mtoto wangu tunakaa wengine wakienda shule tunabaki na yeye hapo hivyo kwa mlango. Si ati nikiona mtoto wa jirani akiwa amevaa uniform akienda shule, siwezi, si ati hadi mimi nikiona wangu kama amevaa uniform akienda shule, si ati hadi mimi siwezi furahia. Inabidi tu napambana tu na life. Kuna time yenye naenda natafuta vibarua, naenda kutafuta mbalimbali mahali penye watu hawanijui. Huko ndio naweza pata kibarua. Na huko inabidi saa zingine unapata unakosa. Nipata kosa. Unaweza pata na ukose.
Like watu tuseme maybe ile village yenye uko, si ndio, ama pale place yenye umeishi, like ukienda kuwaomba kazi hawezi kupea, like washajua like wewe ni mtu fulani unafanya hii kazi, but unajua kuna wale ujaji.
Hakuna mtu mwenye anaweza nipea kazi la wana
Najua saa mtu maybe anaweza kuwa anafanya hiyo kazi lakini si kupenda kwake, ni ile nini inamsukuma, mahitaji yako nayo inamsukuma kwenda kufanya ile kazi, na maybe ametafuta ile kazi ingine ameikosa.
kweli kweli. Nilikuwa nimetafutiwa kazi ya nyumba, kutafutiwa kazi ya nyumba venye nilipelekwa kwa huyo mama, sijui nani alimwambia nilikuwa malaya.
Mhm.
Huyo mama alisema mimi nitamwibia bwana na akaninyima kazi hivyo na hivyo, na nilikuwa nishapata kazi. Nikalose hiyo kazi hivyo. Nilikuwa nimefanya hiyo kazi siku 2. Hiyo kazi iliisha hivyo.
Na ilikuwa kazi ya nyumba.
Yeah, ilikuwa kazi ya nyumba. Zile hadi nikipiga kaa sahii nikipiga hesabu mahali penye nimetoka, siwezi tamani kurudi kwa barabara tena. Jili ya kukua kaa nishawahi pelekwa hadi makaburini, nishawahi pelekwa. Mungu tu ndio anajuanga tu mahali penye mimi huwa jili kaa last time ndio niachane na niache kwenda road. Niliendanga Nikaenda nikapatana na alikuwa kijana mdogo sana, mtu tuseme kaa 39 years hivi. Bali niekanga kwa gari, tulikuwa tumeongea tu na yeye vizuri, tunaenda na yeye kwake. Kubebana na yeye huyo mbaba kijana alienda akanipeleka makaburini. Nikaenda kwenda nikapata baba wengine wawili hapo. Kwa hivyo kuna watu wenye walikuwa wameongojeana nao kunipeleka makaburini. Nikaenda kulikuwa na shimo yenye imechimbuliwa. Hiyo shimo yenye imechimbuliwa niliambiwa niingie hapo hivyo ndani. Nikauliza niingie ndani kwani mimi nimekufa? Wakaniambia we ingia ndani, sisi hatutaki kukuzika, we lala hapo ulale na mtu wetu ako wapi? Ako hapo hivyo. Nikashindwa huyu ni mtu mgani? Hakuna hakukuwa mtu hapo hivyo. Na after kuingia kwa mbua lala hapo hivyo, wenyewe nililala na nikikaa kanda dakika kidogo nikaona mtu amekuja hapo hivyo, lakini huyo mtu design yenye alikuwa anakaa hadi nilikuwa tu napiga nduru nikiwa hapo hivyo, lakini nilikuwa naomba tu kimoyomoyo nitoke tu kwa hiyo shimo. Asubuhi kufika
Ilikuwa shimo deep.
nikaa shimo tu zile zenye zinazikangwa watu, lakini nilala hapo hivyo.
Unaambiwa uingie ndani
Nikauliza kwani mnataka kunizika? Wakaniambia si hatuna kazi yako ya kukuzika, sisi tunataka ulale na mtu wetu ako wapi? Ako hapo hivyo ndani. Enyewe ajili ya kutii tu venye naambiwa, ajili nimeshikiwa hadi gun, naonyeshwa we ingia hapo ama tufanye nini? Tukushoot. Niliingia. Na after kuingia asubuhi nilijipata, sikujua venye walienda, sikujua venye kulienda. Mimi nilirudi kujipata kwa hiyo shimo asubuhi nikiwa peke yangu. Na venye nililala hapo hivyo dakika kidogo niliona mzee hapo hivyo kando yangu.
na huku unajua ametoka wapi.
Sikuona mahali penye ametoka, lakini niliona mzee hapo hivyo kando yangu.
Alikuja tu.
Sijui hadi design yenye alikuja, siwezi kudanganya nikwambie design yenye alikuja. Nikarudi nilikaa hiyo Lang'ata, jili nilitoka Lang'ata tuseme kama nilikuwa najisikia saa 11 ya asubuhi
Asubuhi.
Sasa hiyo ukienda unaenda unapatana na tuvichwa twingine, sijui hadi unasikia masauti zingine hadi weird weird, unaogopa hadi bado. Nilikuwa naogopa, si siri. Nilikuwa naogopa jili nilitoka hadi town, kutoka Lang'ata hadi Tao mguu. Kutoka Lang'ata hadi Tao mguu nikitembea. No, nilikuwa naomba tu Mungu, uzuri kulikuwa kumepambazuka. Hapo ndo nilisaidikia.
Na kufika asubuhi hukuona mtu yoyote, ulijipata tu ukiwa peke yako pale na maybe nani alikusaidia kutoka pale ndani?
Sikuona mtu yoyote. Wale watu wenye wanachimbuanga makaburi hapo hivyo, hiyo asubuhi, huo kulikuwa na mbaba mmoja, huo ndio alikuja akaniamsha. Wewe mama, umekosa mahali pa kulala hadi unakuja kulala kwa makaburi. Aya, ndio nikagutuka nikaona hii siko mahali pazuri. Nikajikuta niko kwa shimo. Ndio sasa nikatoka, akaniambia tokea gate ndio ile utoke nayo. Nikatoka, kutoka nikakanyaga kutoka Tao, kutoka Lang'ata hadi Tao mguu.
So kuna watu huenda uchimbua makaburi pale Lang'ata.
Kuna watu wenye uchimba, wale wenye wanachimbanga makaburi wa kulipwa ndio kesho kukuja kuzikana.
So hiyo ilikuwa maybe imechimbwa ya kuzikana.
Maybe ilikuwa imechimbwa ya kuzikana, sikujua ilikuwa jili, labda ilikuwa sijui, siwezi kudanganya nikwambia ati najua, si labda ilikuwa imechimbuliwa ikuwa yangu, sijui. Jili hadi wakuta msee saa zingine hadi amekuchukua amekupeleka kwake, ameenda amekupiga amekupiga amekupiga. Sasa hiyo anataka alale na wewe labda hadi bila CD, unaona wewe hutaki, anataka alale bila na wewe bila CD. Unakuta saa zingine mtu hadi anakupiga anakupiga anakupiga, unajikuta saa zingine ni Mungu anasaidianga malaya, na hadi mtu mwenye anataka kuingia kazi ya malaya anaweza mwambia asikaje jaribu, jili pale hivyo kuna challenges mob sana.
So usiwaone tu wamesimama.
Usione mtu akiwa amesimama kwa barabara ufikirie ni kitu rahisi. Wewe upitia, ni ile tu mtu anatakanga kuificha aibu ya kwake. Lazima mtu afiche aibu. Ndio nikuja sasa kuachana na malaya kabisa kabisa, ndio nioge, ndio nitafuta niendange nikatafuta vibarua mbali. Nilikujanga nikabebwa na mzee. Kwanza hiyo siku hadi sikukuwa nimefika, sikukuwa hadi nimefika mahali penye nafaa kuenda. Ni mzee hadi ananijua, namjua. Nile unaona kuna yule customer mwenye unaonanga daily daily anapitanga hapo hivyo kila siku, tukapatana naye kwa barabara, tukapatana naye kwa barabara, akaniweka kwa, tulipanda hadi matatu tukaenda hadi Karen. Kwenda hadi Karen, kufika Karen kushukishwa na gari, jili nilikuwa mlevi, sikujua venye tulienda. Kushuka tukaenda tulitembea tembea mguu hadi tukafika. No, kaniuliza hadi nikupeleke mahali penye nilipelekwa, siwezi kuonyesha ndio hii gate. Nikaenda kufika huko nikaenda nikatolewa maiti, kulikuwa na maiti ya mama. Hiyo maiti
Kwa boma.
kwa nyumba ilikuwa imewekwa kwa fridge. Ako hadi na fridge kwa nyumba. Akaniambia nataka urembeshe hii maiti. Ukisharembesha hii maiti nitakuacha uende. Mimi nilikata yenyewe kurembesha hiyo maiti. Ule mzee alitoka na kisu kama ameshika aje, unarembesha hii maiti ama uirembeshi? Huyu ndio bibi yangu, mimi silalangi na wanawake, na ukiniona kwa barabara nikikujia wanawake na kujanga wafanye nini hii kazi ya kunirembesha huyu bibi yangu, niona akiwa mrembo kabisa. Ilibidi niioshe. Nikaiosha, nikairembesha, ama kuwekea kila kitu hapo hivyo ya kurembesha. Lakini masaa ya kutoka ile aliniambia osha hiyo ndio ufanye nini, uifanye kila kitu uende. Huyo mbaba kitu yenye alinifanyia sitajai sahau hadi wa leo. Alinitolea maiti zingine mbili, na hii anasema ni ya bibi yake, akasema hii na hii na hii ni ya mtoto wake. Niingia ndani ya hizo maiti,
Ni watoto ama ukiwaangalia ni watoto ama ni watu wakubwa?
ni watu wakubwa, ati hao ni watoto wangu. Niingia ndani ya hiyo maiti, kuingiza ndani ya hiyo maiti, uingie hapo hivyo ulale nao watoto. Hao watoto wangu wawili, hao watu unalala nao. Ukiingia kwa hii, ukimalizana na huyu, nikamuuliza aje, nitamalizana aje na mtu mwenye amekufa? Nilifeel uchungu sana jili ya kuambiwa nilale na maiti. Ndio hii maiti unaiona, na hiyo maiti yenyewe unaiona ni kaa iko fresh. Ilikuwa painful jili sijui hadi niseme nini. Nikaambiwa hizo nilale nazo. Na after kumalizana na yeye, hakuna kitu yenye huyo mbaba alinipea.
Ulimaliza ukalala na hizo maiti zote mbili?
Ilibidi jili nakumbuka kuna watoto wenye nimeacha kwa nyumba, na hadi saa hiyo nimeacha kaa nimewafungia na kifuli. Inabidi
Ukalala nazo?
nililala na niliingia hapo, sitakuficha nikwambie, sikufichi, sikuingia ndani ya hizo maiti. Niliingia ndio kuokoa maisha yangu.
Kufika hadi asubuhi.
Na after kumaliza hakuna kitu yenye alinipea hadi shilingi, alinisukumanisha nje, na hadi nikiangalia ile yenye venye naangalia hakuna mlango mahali penye umetokea. We,
So hakukuwa mtu wa kawaida.
haikukuwa mtu wa kawaida. Haikukuwa mtu wa kawaida. Huo mbaba nilikuwa namuona kwa barabara nafikiria ni msee mpoa, lakini mzae hapana.
Yaani amekwambia ulale na maiti, ushalala na maiti wawili, si ndio? Huyo mwenye umemuosha ukamrembesha ni bibi yake.
Ni bibi yake.
Na bado after ushafanya hizo vitu zote anakusukuma asubuhi, anakuambia uende bila hata fare.
Tulikuwa tumeongea na yeye ananipea 10,000. Hakuna hadi shilingi yenye alinipea. Sasa ikafika hadi mahali nikaanza kuziuza mtaani.
Alikusukumanisha nje.
Ndio watoto wangu wakule 50 mia, 50 mia ndio watoto wangu wakule.
50 mia, 50 mia ndio watoto wangu wakule, jili hadi nyumba yenyewe kulipa ni shida. Nyumba yenyewe kulipa ni shida.
Na hiyo nikuulize, hiyo time ulikuwa hapo, ukaona hizo challenges zote, hizo vitu zote umepitia, umeshikiwa kisu juu ya kulala na maiti, maybe hukukufa moyo kwa kuendelea na hiyo kazi? Hukukufa moyo
Nilimaliza karibu mwezi mzima kaa sijaienda. Nikarudi tena nikasema heri hadi kujiuza kwa kijiji. Kwa kijiji nao hadi unakuta saa zingine unapatana na wanaume usiku wanakurep, wanaume nane wakanirep wote usiku.
usiku?
Ilikuwa masaa saa 3. Wenyewe nilirepu, waliniingiza tu kwa kanyumba wakanitumia wote na wakatoka wakaenda. Na nikaachangwa kaa nimedungwa kisu ya mgongo. Nikaachangwa kaa nimedungwa kisu ya mgongo. Nikakaa. Kijana wangu huyu mkubwa huyu ndiye alinisaidianga. After kunisaidia, jili niko na kijana wa miaka 10. Huyo ndio alikuwa ananiosha after kurepiwa, jili hadi na wamenirape mbele na nyuma, sina otherwise. Niko tu, mtoto wangu huyu mdogo ndiye ananiosha. Aliniosha hadi akahakikisha nimepona. Ndio nikaanza kuanza kutafuta vibarua, ndio nikaona ile kazi yenye nafanya ni yani inanipitishia kwa changamoto kila mara.
Na maybe ule mtoto akikuosha huku una feel hiyo guilty
Nilikuwa na feel guilty, lakini nitafanya nini? Hakuna mtu mwenye anaweza ingia kwako akuja akwambie nataka kuosha huyu mama. Wengi ni wale wenye wanakuongeleleanga vibaya. Kwanza saa zile na huyo mtoto alikuwa anaenda anaokota plastic, anaenda anapima, anahakikisha amepata pesa yenye anaweza buy unga hadi kaa ni nusu tunaweza kula
kila siku.
kila siku. Nilikuwa na feel pain, nilikuwa nasikia udu mtoto wangu akienda ananitafutia pesa ya chakula, na sasa hiyo anakuja yeye ndiye anachota maji, anakuja ananiwekea kwa karai, anakuja ananiosha. Sasa hiyo hadi mtoto na ni kijana anaona uchi yangu. Nilikuwa na feel udu. Sikukuwa nafurahia venye mtoto wangu ananiosha.
Like kama saa hii sasa ulimaliza ukamuongelesha ukamwambia hii ilikuwa hivi na hivi. Unajua sasa pia huwezi ambia mtoto direct, utaendea mtoto utamwambia kitu like it happen.
Hakuwahi hadi niuliza.
Utamwambia tu ilikuwa hivi na hivi, maybe ulianguka ama nini ilifanyika, si ndio? But alishai kuuliza?
Nilikuwa na mtoto wangu hajawahi niuliza. Jili mtoto wangu hadi ashaingiziwa. Yaani ni ile majirani hadi wanaingiza vitina, hadi washaambia mtoto wangu mama yako ni malaya. Wewe hadi ungekuwa wangu mamako malaya, mamako wewe unakaa tu kama mamako malaya. Mtu akimwambia hivyo si already anaelewa ni nini imehappen ama ni nini ameambiwa yeye mwenyewe ana watoto wa, acha niseme tu hadi yeye mwenyewe tu aliambiwa venye aliambiwa tu alijijazia.
So hata kukuuliza ama kukuambia mam, nimeambiwa hii na hii, ni sawa?
Mtoto wangu hajawahi niuliza. Hiyo ya kuambiwa mamangu, kuambiwa mimi ni malaya, hiyo ndio alikuwa ananirudililia sana. Ananiambia mama, kweli wewe ni malaya? Nikamwambia baba, hapana, mimi si malaya. Mimi si malaya. Lazima niendelee kumficha kidogo. Na unajua hadi mtoto mwenyewe anajijazia.
Like huko unaona kama hiyo kitu inaweza haribu mtoto, ilimuaffect.
Ilimuaffect. Hadi ikafika mahali mtoto wangu hadi alikuwa amepotea kwa nyumba wiki mzima. Ilibidi niende nitafute, niende nimtafute, nimuongeleshe ndio arudi nyumbani.
So sahi yako sawa.
Sasa ako sawa, ako sawa. Acha niseme tu ako sawa ajili ya hadi kaa aendi shule ako sawa. Ako na mzio na uzima wa afya.
Challenges umepitia hapo nje, si ndio? Wewe kama mzazi, kuna mtoto pale nje ama kuna mama pale nje anafanya hiyo kazi ulikuwa unafanya, si ndio? Ama kuna watoto wadogo pale nje, maybe hana option, hana njia.
Na maybe akili yake inamwambia nikifanya hii kazi nitafanya nini? Nitajisaidia, si ndio? Wewe kama mzazi ama wewe kama mtu mwenye umepitia ile challenge, ule mtoto ako pale nje ama ule mzazi ako pale nje na ako bado na ule mtoto wake pale kwa nyumba, anaenda hiyo kazi akirudi.
Ukiwa mlevi hadi saa zingine unatukana watoto, unawafanyia, yani unawafanyia vitu hazieleweki.
Sasa unaona hiyo ni kama kupea watoto, una affect akili ya watoto pia.
Una affect akili yao.
Kama wewe sasa unaweza wa advise aje ule mama ako pale nje na bado anafanya hiyo kazi, si ndio? Na ako na watoto pale kwa nyumba, unaweza muadvise aje na watoto?
Mi naweza mwambiaje, atafuta tu kitu yenye anaweza fanya. Siku hizi si lazima si, yani kwenda pale hivyo si ndio kumaanisha ati ndio unaenda upate pesa. Pale hivyo unafikanga maisha inaenda inageuka. Kama unataka kuingia kwa hiyo kazi ama kama unataka kutoka, wewe mwenye hujaingia usikubali kuingia mahali pale hivyo. Jili pale hivyo ndio unaingiza shida kwako times two. Tafuta tu kitu ingine ya kufanya, hivyo tu ndio naweza mwambia.
Na maybe ule mtoto ako pale nje, msichana ako pale, advice aje?
Mi naweza mwambia kuliko aende afanye kazi, heri aende atafute hiyo kazi, heri aende atafute hadi kazi ya hoteli ama kazi yoyote tu. Jili pale hivyo hujadharaulika design yenye mi nimedharaulika. Ukiingia pale hivyo hadi wewe utadharaulika design yenye mi nimedharaulika. Kabla ifike hapo hivyo, atafuta tu kazi yenye anaweza fanya. Hivyo tu ndio naweza mwambia mahali pale hivyo si parahisi, ni pangumu. Mapito ni mingi.
Na bado niko na swali lingine, maybe second last. Ile time ulikuwa umerepiwa na walikuachia magonjwa ama kuna problem inakusumbua? Juu unasema walikutumia nyuma na mbele, unajua maybe kuna shida hatuwezi jua.
Siwezi sema sikuathirika ugonjwa kubwa, lakini kuna venye tu kaa sahii, wacha nisemee, kaa sahii siwezi zaa. Walinitoa nyungu.
Ulienda hosi wakakutoa?
Ha?
Or what happened?
Walinitumia design hadi nyungu ilitoka nje, unaona? Ikakuwa sahii sasa siwezi pata mtoto. Nyungu, yani nyungu ilitoka ikakaribia kabisa.
Ukajua wamekudamage, nyungu ya mtoto imetoka. Hiyo time ukitumiwa hivyo, ulienda hospitali kutibiwa ama for checkups? Ama ulikuwa tu unatumia madawa?
After kupona ndio nilikuwa, unaona, after kukaa nika nini jili hiyo time hadi hiyo nyungu ikitoka, hiyo nyungu hadi ikitoka nilikuja kujua baadaye. Sawa? Ile unaoga unaenda unaona ile unaenda kuoga unajipata kuna kitu hapo hivi, unaona, after kurecover. Jili hadi nilikaa kwa nyumba nikarecover kabisa. Na huu kijana wangu ndio ananiosha.
So ulienda hosi after umerecover? Hukuenda hosi hiyo time hiyo kitu ilifanyika?
Sikuendanga, sitakudanganya jili hadi nguvu ya kwenda hiyo hospitali, pesa ya kwenda hiyo hospitali sina.
Na maybe zile madawa ulikuwa unatumia kwa street, hiyo swali nilikuwa nimesahau kukuuliza. Hizo madawa ulikuwa unatumia kwa street zilikuja zikakuaffect ama?
Za kulevya ama dawa za kulevya, dawa ya kulevya
Ziko na effect gani yani?
labda ukizikosa unasikia kujikuna kuna, unaona, unakaa ni kama yuko normal hadi hakuna kitu yenye unaweza fanya kama hujatumia hizo dawa. Sasa inalingana na venye kabla nikuja hadi kuziacha nilistruggle. Kabla nikuja kuziacha nilistruggle ile kabisa. Unajikuta hadi mtoto anakuja anakuuliza, mami, ni nini umekosa? Umekosa kale kanini kako kenye unajidunganga. Ai, venye ilifika ngapi hivyo ndio nikaona hii life yenye nakaa na hao watu wangu wote wataingililia nini drugs. Na mimi mwenyewe nilishakula vitu takataka zote.
Hadi mtoto ashajua mama anatumia drugs.
Yeah.
Hadi anakuuliza mama hujajidunga.
Ile masaa mingi ni ile yenye tunakaa na hao watoto. Usiku ndio nilikuwa natoka. Yeah.
So ile time ulikuwa kwa nyumba pia watoto wako kwa nyumba.
Mchana wataenda wapi? Hadi naogopa wasitoke nje, ndio hadi wasifanyiwe, wasidhulumiwe na watu wenye wako hapo hivyo nje.
Okay, uko hapo penye uko, si ndio? Umefanya hiyo kisanga ukiwa hapo, maybe umefanya hiyo kazi ukiwa hapo, si ndio? Unaona wale watoto wanadhulumiwa, unajua we ni mzazi, si ndio? Obvious huwezi feel vizuri juu wale bado ni watoto wako, na si ulijipeleka pale kwa kupenda, ni mahitaji ilikusukuma, si ndio?
Ni kweli. Ni mahitaji, ni kulingana hadi na situation yenye nilikuwa.
E, na situation pia, si ndio? Kama wewe maybe uliamua
Niko pale pale tu jili sina hadi uwezo ya kuhama, jili hadi kukula saa zingine ni shida, tunaenda napata kibarua nakosa. Kuna saa zenye hadi nakujanga tunaangaliana nao. Huyu mwenye alikuwa anaokota planyo, nilimkatazanga kwenda kuokota planyo, nikamwambia tukikosa wacha tukae, wacha kwenda kuokota nini planyo. Tunaangaliana tu.
Ulimwambia asiende.
Nilimwambia asirudi kwenda kuokota plastiki, jili hivyo ndivyo wataanza kuokota plastiki ya kuwa nini chokora. Hiyo ndio kitu yenye niliavoid. Na sitaki arudi hii maisha yenyewe nimetoka hapa hivi nyuma, jili hadi yeye atakaa afikiri aseme nataka nione kwenye mama alikuwa anaenda hadi mimi niende nijipelekange huko.